Mambo ambayo nitagusia, tuna changamoto nyingi kama jamii ambayo tunaishi Tana River. Sitaongea kuhusu sehemu nimetoka, nitaongea Tana River nzima. Sisi jamii tunaishi Tana River, tunaishi kwa sehemu ambayo mpaka saa hii hatujajua tunaishi vipi, sababu tuko na ardhi. Hii ardhi ambayo tunaishi ndio mahali inatupatia chakula, ndio mahali tunafuga mifugo, ndio mahali tunafanya ukulima, ndio kila kitu yetu. Na usalama isipokuwa na usuluhisho wa ardhi haitakuwa. Kwa hivyo tunaomba kama wananchi, ardhi ya Tana River igawe kulingana na haki ya kila mwenye ako ndani, kwa sababu tunataka hii issue ya land ikuwe solved na kila jamii wapate suluhisho ya maisha yao, ili kizazi ya kesho waweze kuishi na amani, waweze kuendeleza maisha yao ya maendeleo. Moja ni hiyo. Ya pili, nitagusia masala ya kilimo. Kwa sababu ya mambo na climate change, venye tunaishi, uchumi imepanda, unga imepanda, watu saa hii huko town wanaandamana. Huku kwetu tuna sehemu kubwa ambayo tunaweza tukafanya ukulima na tunaweza tukafanya food security na tukasupply Kenya nzima. Kwa hivyo tunaomba hii sehemu yetu ikuwe wananchi wakuwe empowered na mambo na irrigation kit, farm input wapewe, waweze wakajiendeleza kama jamii. Hatutasubiri kuajiriwa, tutajiajiri wenyewe. Hii sehemu ni fertile, hata hitaji mbolea. Jambo lingine ambayo nitagusia, masala ya barabara. Tunafanya ukulima wa hali ya kila aina, tunalima melon, tunalima mahindi, kila ukulima tunafanya, lakini shida usafiri wetu ni duni. Chakula ya mazao ya shambani inaharibika shambani. Msimu kama huu, mkulima ambaye amefanya juhudi anataka kufanya uchumi yake inuke, kwa sababu ya hali ya barabara hawezi kujifaidisha, mifugo yake hawezi kufikisha sokoni. Tunaomba kama wanajamii, hiyo masala ya barabara, especially hii barabara yetu kuanzia junction ya Tarasa mpaka Ozi iwekwe barabara ambayo iko na usalama na inaweza ikasafirisha kila kitu. Hizi barabara zetu za ndani kuanzia Handaraku kufikia Kikomo kufikia Odole, tunataka hii barabara tuwekewe mara ili suluhisho ya kesho ipatikane. Chenye tunaomba ingine, mawasiliano. Hii Kenya tunaishi ni Kenya ya mawasiliano. Leo hii ukisimama hapa Odole ukitaka kuongea na mtu mpaka ufike Seminkaro ndio upate kuwasiliana. Jamii ambao wanaishi huku ni zaidi ya jamii 5,000. Je, waende Seminkaro watafute, washike simu hivi, simu ya mkono, mobile phone, watafute network. Tunaomba network ikuwe hii sehemu ili jamii wapate huduma ya mawasiliano. Jambo lingine tunataka kuomba kama jamii ya Tana River, masala ya elimu. Tana River hatuna university. Tumeahidiwa na Profesa Matiang'i kwa kupitia wabunge wetu ya kwamba Tana River itaboreshwa colleges, masala university, lakini mpaka leo wakati wa serikali ya mpito ilikuwa. Tunataka serikali ya President Ruto tusikie Tana River iko na university, iko na colleges na kisha ikuwe improved, si infrastructure peke yake. Tunataka huduma ya elimu ya Tana River ikuwe mbele kama wale ambao wanaishi Nairobi. Jambo lingine ambalo nitagusia ni masala ya footbridge. Wamegusia wenzangu hapa mlipokuja, sitaongea mengi, mwende mjionee mkifika pale kwa mto. Mheshimiwa pitisha pale wajionee wale wajumbe ambao wameandamana na wewe. Hiyo ndio nitakomea hapo. Lingine nitagusia, naomba mtaniwia radhi kwa sababu nafasi tumepata mara ya kwanza ni hii. Jambo la stima. Tunataka Kenya venye imeongelewa serikali ya mpito, na hii tumeambiwa kwamba hata yule mtu ambaye anaishi pangoni anafaa kuwa na stima. Kwa hivyo tunaomba kila nyumba ipatikane stima ili tuweze tukaendeleza maisha yetu ya kesho. Kumalizia huduma ya afya. Tunaona kwamba hospitali zinajengwa lakini haina huduma yoyote. Wamama wanateseka, wagonjwa wenye sukari, wenye presha, wenye kila aina magonjwa saa hii imezidi, kila kukicha kuna magonjwa inaibuka, lakini huduma haipatikani Tana River.
Tunaenda Mombasa referral, tunapeleka wagonjwa Garissa. Tunataka level 6 hapo Minjila ijengwe na hizi dispensaries ikuwe improved, wamama wajifungue wakiwa manyumbani, si wateseke wakufe barabarani. Kila mwaka tunapata cases ya wamama wanaojifungua wanakufia barabarani. Hao wamama tunawahitaji. Ni amri ya Mungu, lakini hata serikali pia wametusahau. Ningeomba kumalizia hapo. Sasa nitarudisha usukani kwa wenzangu wengine na wao wajieleze, lakini Tana River tunataka maendeleo. Isiwe mnachukua ujumbe ule mnatuacha kwa budget. Ile budget itakayokuja, mambo na mlizungumzia mambo na value chain. Huku tuko na mifugo ya kutosha, wanaweza wakatoa maziwa ya kutosha, wanaweza wakatoa nyama, wanaweza wakatoa ngozi. Hiyo huduma ikiwezekana hapa soko ya Mandingo tujengewe milk plant na pia hiyo factory ya mambo na leather. Asanteni sana, nitakomea hapo.
Haya.